Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, mchezo kati ya Simba dhidi ya KMC, na kama ambavyo umesikia dakika 90 zimekamilika kwa timu hizi kutoka uwanjani, Simba wakiwa na ushindi wa bao 1 na alama zao 3, KMC wakitoka vichwa chini. Na yale ambayo yameonekana katika mchezo huu, sina shaka yoyote umeyasikia vya kutosha kabisa, lakini kwa wale ambao wameshuhudia basi watakuwa wameshuhudia kandanda ambalo wamelishuhudia, na pia vile vile sisi hapa kidogo jukumu letu kwa kukumbusha tu kwamba baada ya matokeo haya na tafsiri yake ni kwamba Simba wamefikisha alama 32 baada ya ushindi huu wamefikisha alama 32 na hii ni mechi ya 14 kwao. Wanaotangulia ama walio juu ya msimamo ni Young Africans, wao wameshacheza mechi 15 wakiwa na alama 37. Maana yake ni kwamba Simba mechi yake inayofuata wakifanikiwa kushinda watafikisha alama 35 na watakuwa wameachwa alama 2 dhidi ya Young Africans. Hayo ndio mambo ambayo yametokea, na kwa upande wa KMC wao wamesimama nafasi yao ile ile ya 5 wakiwa na alama 21 na hii ni mechi ya pili kwao kupoteza. Kumbuka kabla ya mechi hii walipoteza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Jamhuri Morogoro, na safari hiyo imepoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ayubu Hinjo, tathmini yako fupi tu kumalizia malizia hapa tukapumzike na tumwache Adam Zuberi hapa akiendelea na mambo yake ya dansi tosha. Kipi unataka kukizungumza hapa?
Ni kati ya mechi bora kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unaiweka pale lakini kikubwa zaidi tumeweza kuona mabadiliko ya KMC kiuchezaji hasa kipindi cha pili. Nafikiri kocha aliendelea kusisitiza kwamba wawe wachezaji wengi nyuma ya mpira na walifanya hivyo, kiashiria hata mabadiliko aliyofanya kwenye sabu tatu, sabu mbili zilikuwa ni za wachezaji ambao wana asili ya kulinda, na baadaye akampa nafasi Paul Peter ambaye ni striker kwa ajili ya spidi yake mbele kwa kutumia counter attacks. Kikubwa hawakufanikiwa sana kipindi cha pili kama kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza KMC walitengeneza nafasi za kutosha kwa sababu walikuwa wanapishana na Simba, wanasogea kwenye lango la Simba, lakini kipindi cha pili nafikiri kocha aliwaachia mchezo Simba akifahamu kwamba watarudi wakiwa na nguvu, lakini watatushambulia, watatupushi sana. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha Emmanuel Mvuyekure, Kabunda pamoja na Lusajo, pindi tukiwa na mpira tutaenda kuwashambulia Simba kwa counter attacks, na ndicho ambacho kilitokea, kwa sababu hata upande wa beki ya kulia ikabidi amtoe kiungo Mohamed Samata kumpa chance Kijili ambaye ni fullback. Kwa hiyo wakawa wana fullback wawili ili kuipunguza Simba makali upande wa kushoto, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Kilichotokea ni Simba kuingiza nguvu kubwa sana kwenye eneo la kushambulia na iliwapa balance, kwa sababu mashambulizi sasa yalipitia pembeni. Niliamini Simba wakipitia pembeni watakuwa na nafasi kubwa ya kuwatanua KMC. Kweli kipindi cha pili nguvu kubwa zilielekezwa pembeni na mwisho wa siku walitengeneza nafasi
Ndio.
Damu linamwagika, maana ushindani ulikuwa wa hali ya juu kwa pande zote mbili, KMC wakionyesha ushindani wa hali ya juu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba.
nyingi.
Na hapa nao wachezaji kutoka pande zote mbili. Kwa upande wa timu ya Simba ninaye mchezaji mwandamizi hapa Erasto Nyoni, pengine tuambie ugumu ulikuwa wapi mpaka mkashindwa kupata matokeo ambao wanasimba wengi walitegemea ya ushindi mzito?
Kwanza tunashukuru Mungu tumeanza mechi salama na tumeweza kumaliza salama. Lakini kwa game ya leo game ilikuwa nzuri kwa sababu KMC nao ni timu moja nzuri sana kwa sababu tuna staili moja kwamba sisi tunacheza na wao wanacheza. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo kwamba sisi tunacheza tukipoteza mpira na wao wanacheza. Kwa hiyo ni timu moja nzuri tu, lakini sisi cha kushukuru Mungu kwamba tumeweza kupata pointi 3, hilo tunashukuru Mungu.
Mnatoka sasa hapa katika ligi kuu, mnapata mapumziko kidogo kwa ajili ya kuelekea mechi ya kimataifa. Una nini cha kuambia wanasimba?
Mimi naomba tu wana Simba wote waendelee kutupa support. Mimi na imani kwamba mechi imeisha hii, tunajiandaa mechi ya kimataifa. Majukumu mengine nawaachia makocha, mazuri tuliyofanya nadhani wataongezea na tulipokosea wataturekebisha ili tuweze kufanya vizuri katika mechi inayofuata kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Erasto Nyoni, beki kisiki kwa upande wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kiraka huyo akicheza namba zote. Ninaye golikipa mwandamizi wa Tanzania, Tanzania One, Juma Kaseja, pengine tuambie nini ambacho kiliwakwamisha leo kupata matokeo, maana mlikuja vizuri mara baada ya dakika kama 20 kuwaacha Simba wakicheza.
Mimi nasema ni game plan. Tulivyokuja kucheza ndivyo tulivyofanya mazoezi. Lakini football mistake, refa karuhusu penalty, ndio football, lakini tulivyo train ndio tulivyokuja kucheza. Naamini game ilikuwa nzuri na waliokuja kuona wameenjoy football. Timu yote ilikuwa na nafasi ya kupata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini tuwapongeze, wameshinda. Tunaenda kujipanga kwa mchezo unaofuata.
Wakati wa kupiga penalty pale kuna kitu ulikuwa kikifanya fanya golini pale, watu wengi wa upande wa Simba walikuwa wametulia kweli kweli, wakijua Kaseja yule wanayemjua anaenda kufanya ya kwake, lakini ikawa tofauti. Nini ulikuwa unakifanya pale katika kuhakikisha una mbuguzi kidogo mpigaji wa penalty?
Mimi nadhani wao wanajua kwa sababu kuna makubwa nimeyafanya kwenye klabu yao kipindi ambacho tunacheza. Kwa hiyo naamini ukimya wao ulikuwa unamaanisha kwa sababu wanajua ubora wangu. Kwa hiyo mimi nasema game imeisha, tunajipanga kwa mechi inayofuata.
Shukrani sana.
Na shukrani.
Naam, huyo ni mchezaji mwandamizi wa klabu ya KMC Juma Kaseja akizungumza ya kwake, na ndio tumesikia hivyo wakizungumza wachezaji wa pande zote mbili kuhusiana na dakika 90 ambazo zilikuwa na ushindani wa aina yake. Hata Simba wenyewe waliona dakika zinazidi kuchelewa mpira kumalizika, na hatimaye wakapata matokeo ambayo wamestahili kuyapata.